Tunaelekea katika mji wa Mombasa hivi sasa ambapo baadhi ya waagizaji magari wanakadiria hasara baada ya serikali ya kaunti kubomoa sehemu ya kuuzia magari ama vituo vya kuuzia magari katikati mwa jiji la Mombasa.
Inasemekana kwamba serikali ya kaunti imekuwa ikishinikiza kuondoka kwa wauza magari hadi katika maeneo ya Miritini na Changamwe. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Mtalaki, je, hali ikoje huko? Wafanyabiashara wanasema namna gani? Je, pengine wengine wameanza kuondoka ama wamekaidi amri na kusisitiza kwamba wataendelea kubakia Mombasa?
Wengi wao bado wamekaidi hiyo amri na wanasema kwamba ni kinyume cha sheria kwa wao kuweza kufurushwa na serikali ya kaunti ya Mombasa, kwani lipo agizo la mahakama na ipo kesi kotini ambayo inaendelea, na kwao wanahisi ni unyanyasaji ambao unatekelezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa kutokana na ile agizo kwamba waweze kuondoka katikati mwa jiji. Lakini si wote ambao wameweza kuathirika, manake katika barabara hii ya Likoni uharibifu unaoona ndio huo uliweza kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa ambapo serikali ya kaunti maafisa walikuja wakavunja, na wengi wajajiuliza maswali, mbona eneo hili peke yake ikawa ndio wanaweza kuvunjiwa, lakini maeneo mengine, sehemu zingine bado wanaendeleza shughuli yao. Nipo na mmoja ambaye ameweza kuathirika. Majina yako na wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Rawal, nafanya na kampuni ya Corner Garage kama manager.
Alafu tueleze, nyinyi mlipatiwa notisi ya kuweza kuondoka na inakuwaje?
La, hatukupewa notisi. Siku ya Saturday asubuhi saa 4:30 county government askaris wakaja na bulldozer without any notice, wakaanza kubomoa despite hata tumeonyesha court order ambaye inawakataza wasiguse ama kudemolish. Tuko na kesi kotini na tuko na court order na injunction ambayo inazuia hiyo demolition, lakini bado hawakusikia, wakaendelea kubomoa vile walikuwa naipenda.
Sababu wanawaeleza ni nini? Mbona hawataki hapa?
Wanasema tuko kwa road reserve, lakini hatuko kwa road reserve, tuko na title deed ya hiyo ardhi from beacon to beacon, tuko na title deed.
Na wale ambao wameweza kuambiwa labda waelekee katika maeneo ya Miritini, nyinyi ni mmoja wapo?
Sisi pia ni mmoja wetu, kuna majirani zetu ambaye ni macar dealers, watu wameumia sana, tumeenda kwa hasara makubwa sana na wametudhulumu
Hasara kama ya pesa ngapi?
mamilioni mamilioni. Hata sijakaa chini kuangalia, imejitokea juzi hiyo, hata niko devastated kabisa.
Asante sana. Naam, songa hapa karibu. Wewe unaarifiwa kwamba wewe pia ni mmoja wa wauza magari. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Otieno Onywera,
Kazi unayoifanya ni aina gani?
ni ya kuuza magari, tena mimi ni dealer wa magari, lakini wametunyima license tangu Januari, tukienda kurenew hawatupatii. Sasa tujui ni nini ndio kwa
Na hii imeathiri vipi biashara zenu?
sasa imeathiri, sababu kama wamebomoa huko yote hakuna biashara, sababu wanasema road reserve watabomoa, lakini hawatajenga tena. So hatujui hii serikali ya kaunti ya Joho inatakaje, sababu anasema kazi, watu wafanye kazi, lakini kazi wanabomoa. Hatuelewi nini inaendelea.
Asante sana. Naam, tukija kwako Bwana Julius Ogogo, ukisonga hapa karibu tafadhali. Endapo unaona kwamba agizo la mahakama linakaidiwa na haliheshimiwi pia, labda inatoa picha gani?
Kwa majina naitwa Julius Ogogo, mtetezi wa haki ya binadamu huku eneo la Pwani. Kitu ambayo yani tumekataa kwanza ni kuwa Mombasa kuna wafanyabiashara tofauti tofauti, lakini kitu ambayo inaendelea, kitu ambayo ilitendeka hii juzi, hii ya demolition ambayo ilifanywa hapa na kuna court order. Kitu ya kwanza ni kuwa tayari ni mfano mbaya sana sana kwa judiciary. Bwana Maraga unaona ni kama judiciary is under threat. Kitu ambayo inatakana uangaliwe ni kuwa court order mpaka iheshimiwe. Tunaangalia huku na huku, sio hata Mombasa peke yake, hata huko Nairobi wafanyabiashara wanaathiriwa, wanaenda kotini, wanapata court order, hakuna kitu ambayo yani inafanyika. Na unaona kuwa tayari hapa Mombasa, sana sana county government Mombasa, Inspectorate Department, nawapatia notice. Kitu ya kwanza ambayo tunaona hapa ni kuwa Bwana Joho, administration yako is also under threat. Inspectorate Department umeweka mtu ambaye anaitwa Nyerere. Nyerere ni mtu is a form 2.
Tosha, sitakuzoea kidogo. No, no, no. Sitaki utumie kituo kufanya maneno kama hayo. Wacha nije kwa Peter Otieno tafadhali, utanisamehe sana. Bwana Otieno, nyinyi mmekuwa mkikumbwa na malumbano kila wakati. Miezi miwili iliyopita ilikuwa ni masuala ya kuagizaji wa magari. Sasa tumekuja haya.
Ni nini kinafanyika?
Sisi tuelewi serikali kuu na county government vile wanatufanyia members wetu, lakini tunaona hii ni dhuluma wanatufanyia, na dhuluma hii hatutakubaliana nayo, sababu wao wanasema kwamba sisi tunachimba kando kando ya barabara tunaharibu, na hatuharibu. Wale ambapo walichimba ni wale ambapo walikuwa wanaweka cables, cable zao za stima, sijui za internet. Nao wanasema kwamba sisi tunaweka congestion katika town, barabara ya town, na hakuna congestion ambapo tunaweka katika barabara ya town. Ni malori ambapo wanaruhusu wakipitia hapa. Wanasema hawezi kutupatia licenses, na watu ambapo wanakuja wapya wanapewa licenses. Toyota Kenya wamepewa license na wako katika hiyo barabara na wao naye wanafanya hiyo biashara ambapo tunafanya. Sasa hii ndio tunaona kwamba hii ni ubaguzi wa rangi. Hata sio sijui wa rangi, sijui ni wa dini, sijui ni wa nini, ni wao wenyewe wanajua. Na hizi ni vitu ambapo ukiangalia sisi vile tumejenga hizi, tunaifanya mpaka barabara inarembeka. Lakini sasa kama walikuwa wanafanya hivi na wanataka kujenga barabara ingine, inaeleweka. Kama wanataka kufanya kitu ingine inaeleweka. Na hapa hakuna chochote wanataka kuifanya.
Je, mtaenda Miritini na Changamwe?
Hatuwezi kuenda Miritini na Changamwe, tutaenda wapi? Hakuna infrastructure, hakuna mabarabara, hakuna polisi, hakuna bank. Ama wanatupeleka ni kama mchungaji ambapo anapeleka ng'ombe zake ama mbuzi zake kwa msituni, na anajua simba yuko pale, hyena yuko pale, kila kitu yuko pale. Si unawapeleka wa nini? Ziiliwe. Sasa hii tunafanya biashara, sisi tunalipa ushuru hapa, ama tunafanya biashara bure, ama tunafanya biashara haramu? Tunafanya biashara haramu sisi? Sisi hatufanye biashara haramu bwana. Tunafanya biashara ya haki na tunataka haki yetu ionekane. Tunalipa ushuru kubwa sana, tunalipa bilioni 43 kwa ushuru wa serikali ya Kenya Revenue Authority peke yake. Sijasema income tax, sijasema nini hizo vitu zingine.
Asante sana kwa muda wako. Naam, Mwanahamisi, unaweza kusikia lalama kutoka kwa baadhi ya wauza magari wakilalama kwamba wao ni walipa kodi na wamekuwa wakitekeleza jukumu lao la kikatiba, lakini wanahisi mbona serikali ya kaunti na ile ya kitaifa inawafinya kuhusiana na biashara zao, na kama wamesema kwamba hawatotoka katikati mwa jiji la Mombasa. Hii ni kutokana na kwamba itaathiri pakubwa biashara zao, hususan wakazi wengi wanaokuja katika kutembelea mji wa Mombasa. Wakija pia wengine wanataka kununua magari, hapa ndipo wanahisi kwamba mteja wao ataweza kuwapata kwa rahisi. Kutoka kaunti ya Mombasa ni hayo tu kwa sasa.